Sasa tunapata nafasi ya kuangazia mkutano mkuu wa Baraza la Diaspora Duniani, yani TDC, na hapa ndipo ambapo Watanzania wote wanaoishi ughaibuni wanakutana kujadili masuala mbalimbali yanayowahusu, na tutaangazia kwa kina kuhusiana na jukwaa hili ambalo linaunganisha diaspora wote wa Tanzania, na tutakuwa na wageni kadhaa ambao tutajadili nao hapa studio na wengine wakiwa huko nchi za nje. Temaluge.
Hakika Goodluck, tunakwenda kuzungumza na baadhi tu ya viongozi wa diaspora na tunafahamu kuhusiana na kwamba diaspora wamekuwa ni Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi na wapo katika maeneo tofauti tofauti duniani, na tunao wageni hapa, lakini tutakuwa na wageni wengine tutakaoungana nao kwa njia ya mtandao, yani Zoom. Lakini hapa studio tunaye Emmanuel Mwambipe, yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya mkutano huu wa diaspora, lakini pia Mwamwimbe.
Emmanuel Mwamwimbe.
Lakini pia tuna Adolf Makaya, ni katibu mkuu wa Baraza la Diaspora Tanzania duniani, yeye tutaungana naye kwa njia ya mtandao. Na pia tunaye Bupe Kyelu, mwenyekiti wa Baraza la Diaspora, pia naye tutaungana naye kwa njia ya mtandao, yani Zoom. Lakini tunaye hapa ambaye ni mwandaaji wa mkutano huu, mjumbe mmoja wa wajumbe wa kamati ya mkutano huu. Labda tungeanza naye moja kwa moja hapa.
Kabisa Temaluge. Na pia tuwakaribishe
Wako tayari?
Bupe, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Habari za huko nyumbani?
Nzuri, nyumbani kwema kabisa bwana, lakini kwa faida pia watazamaji wetu watamani kujua Bupe yuko nchi gani?
Nchi gani?
Maanake nimeambiwa bwana mkutano huu unafanyika njiani wakiwa, lakini pia wakiwa njiani, wakiwa wako safarini pia.
Kwa njia ya mtandao.
Bupe, labda tuambie uko katika nchi gani?
Mimi niko katika nchi ya Australia na hivi ndo niko njiani kuelekea Stockholm, Sweden kwenye mkutano mkuu wa TDC Global ambao unafanyika tarehe 17.
Na tunakutakia safari njema. Vipi kwa upande wa Adolf Makaya ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Diaspora duniani?
Habari za leo, mimi naitwa Bwana Adolf Makaya.
Ndio.
Niko nchini Sweden ambapo mkutano huo utafanyika na natarajia utafanyika kama ulivyopangwa kuanzia siku ya Ijumaa.
Maanake wewe unafanya shughuli zako hapo Sweden, sio?
Asante sana. Ndio, mimi ni mkazi wa Sweden wa kudumu. Kwa hiyo shughuli zangu naendelea nazo hapa Sweden.
Naam, Stockholm.
Siko Stockholm, niko mji unaitwa Kristinehamn, ni kama masaa 2 na dakika 30 kutoka jijini Stockholm.
Naam, karibuni sana, tunafurahi sana kuwaona. Na hapa bwana kama tulivyomtambulisha Temaluge, Bwana Emmanuel tumewahi kuwa naye hapa kwenye mjadala kadhaa, kwa sababu yeye amekuwa akifanya biashara kwenye hizi nchi za ukanda huu wa maziwa makuu, lakini hasa Zambia ambako amekuwa akifanya zaidi shughuli zake. Unajua, kwa mfano ukienda kule nyanda za juu kusini, kuna Watanzania wengi sana ambao wapo maeneo hayo wanafanya biashara.
Wapo maeneo yao.
Wengine wanaishi kabisa Zambia, wengine wanaenda na kurudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana kwa wakati mwingine Emmanuel.
Asante sana.
Labda tuanze kumsikiliza mwenyekiti sasa wa Baraza la Diaspora wa Tanzania duniani, Bupe Kyelu, atuambie nini hasa ambacho kinawafanya wawe na mkutano huu wa siku kadhaa.
Asante sana ndugu mtangazaji, na pia ninapenda kuwashukuru sana kwa nafasi hii na kwa kazi nzuri Azam mnayoifanya kuweza kuwafikishia wananchi taarifa mbalimbali, tukiwepo hata sisi diaspora.
Yes.
Sisi huu mkutano ni mkutano wa kikatiba na ni utaratibu ambao tuliuweka baada ya kuamua kwamba Watanzania tunaoishi nje tuweze kuungana pamoja ili tuweze kushirikiana na kuweza kujadili mambo muhimu yanayotusibu tukiwa huku ugenini na pia kutafuta fursa zinazoweza kusaidia ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo hii taasisi yetu ilisajiliwa tarehe 18 mwezi wa 5 2018. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yatafanyika katika siku hizi muhimu. Kwa hiyo mkutano mkuu utakuwa tarehe 17 ambao tutakuwa tunajadili maendeleo mbalimbali na changamoto na faida. Alafu hiyo tarehe 18 itakuwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa jumuiya yetu ambayo sasa itatimiza miaka 5. Na tarehe 19 ambayo 18 tutaunganisha mpaka 19, Hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kushughulikia uwekezaji na hasa tumejikita katika ecotourism.
Yeah.
Kwa hiyo tunakutana kujadili yanayotusibu huku ugenini, kuangalia namna gani tuyatatue na mambo muhimu zaidi mengineyo ya kibiashara na uwekezaji nyumbani.
Naam.
Labda tuende kwa moja kwa moja kwa Makaya tufahamu hali ya maandalizi ikoje mpaka sasa, na tunaona mkutano unakaribia kuanza.
Bwana Adolf Makaya, huyu ndo katibu, manake katibu.
Katibu na yeye yupo kwenye eneo la tukio kabisa.
Maandalizi yetu yamekamilika mpaka sasa hivi. Wageni wameanza kuwasili kuanzia juzi hapa nchini Sweden na tumekuwa tukiwapokea wakifikia katika maeneo ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa wao kufikia. Upande wa mkutano mkuu tumejiandaa vizuri kuwapokea wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanatoka nchi mbalimbali duniani akiwemo mwenyekiti ambaye anatoka mbali sana huko Australia ili kuweza kufanikisha mkutano huo. Kwa hiyo tuwe kwenye upande huko kwa hii huu mkutano utafanyika kwenye meli na tuliamua ifanyike hivyo ili kuweza kuwaweka watu pamoja na kuweza kupata muda mwingi wa kujadili masuala muhimu ya taasisi yetu ikiwemo pia masuala muhimu ya maendeleo kama alivyoeleza mwenyekiti huko nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tumeshafanya arrangement zote za meli na washiriki wote wameshapatiwa nafasi zao kwenye meli na ukumbi, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo main tunasubiri starting point hiyo tutakapofika hapo ambayo ni tarehe 17 kuingia kwenye meli na kuingia kwenye ukumbi maalum wa mkutano tulioandaliwa katika meli hiyo ya Silja Line ambayo itasafiri kutoka Sweden kwenda Finland kwa siku hizo tatu tutakazokuwa kwenye mkutano.
Matarajio yenu, matarajio mtakuwa na takribani Watanzania wangapi ambao mpaka sasa wamethibitisha kushiriki mkutano huu?
Asante. Mpaka sasa hivi waliothibitisha kushiriki ambao tulikuwa tunaangalia zaidi kwenye upande wa wanachama, waliothibitisha kushiriki wanafika 150, lakini pia tuna watu ambao wamekuwa wakishiriki kwa sababu meli hii ni kubwa ya kitalii ambao wamejiandikisha wao wenyewe bila kupitia kwenye channel zetu za kujiandikisha kushiriki kwenye mkutano huo. Kwa hiyo tunakadiria watu kati ya 150 hadi 200.
Aha. Sasa tunafahamu hizi jumuiya za diaspora ziko nyingi, lakini huwa najiuliza maswali mengi, hasa ni ipi ambayo inakuwa mwamvuli ambao unaunganisha wote sasa, kwamba tuna uhakika tukitaka kuwapata Watanzania wote wanaoishi ughaibuni tunawapata kupitia jumuiya fulani.
TDC Global ambayo ndio hii inayoongozwa sasa hivi na Bibi Bupe Amon Kielu ni taasisi iliyoanzishwa mahususi ili kuwakusanya hao diaspora, yaani diaspora mmoja mmoja na jumuiya za diaspora zote za Watanzania zilizopo duniani katika taasisi moja ambayo hii ni TDC Global.
Yes.
Kwa hiyo utaratibu uko wazi wa kikatiba, pale jumuiya inapoitambua TDC Global inaingizwa katika uongozi wa TDC Global kupitia bodi. Kwa hiyo lengo kuu mojawapo la kuanzisha jumuiya hii ni kukusanya hizo jumuiya zote ikiwemo diaspora binafsi katika taasisi moja ili kuharakisha majadiliano ili tuweze kutatua changamoto zetu, lakini pia kuharakisha mawasiliano na serikali ya Tanzania ambayo ndio lengo kuu, ndio tunataka tutatue changamoto hizo katika Tanzania pale tulipo kwenye nchi yetu ya asili. Kwa hiyo TDC Global ndio hasa jumuiya sahihi ambayo kwa sasa hivi inatambulika na serikali kwamba inaunganisha diaspora wote duniani. Tunatambua kuna jumuiya nyingi katika nchi mbalimbali ambazo pia zinafanya kazi sawa almost na TDC Global, lakini mama ni TDC Global ambayo imeanzishwa na kusajiliwa hapa Sweden. Asante.
Shukrani sana.
Kaka Emmanuel, tungependa kufahamu kwa hiyo kwa upande huu wa huku Tanzania mmejiandaaje na wangapi ambao wanakwenda kushiriki moja kwa moja au mchakato ukoje?
Nashukuru. Mimi nimetoka Zambia, nawakilisha Watanzania waliopo Zambia.
Zambia.
Na kwa upande wa Zambia ninatoka mimi kama katibu mkuu wa diaspora pale Zambia ambayo inaitwa Juanza. Sina idadi kamili ya watu wanaotoka ukanda huu, lakini hatupungui 10 tunaotoka ukanda huu. Na kama alivyosema Bwana Adolf ambaye ni katibu mkuu, hii TDC Global ndio chombo mama ambacho hata sisi tuliopo Zambia tunakitambua kuwa ndio mama yetu wa hiki chombo, na ndio maana naiwakilisha Diaspora ya Watanzania waliopo Zambia kwenda kwenye huo mkutano mkuu.
Maandalizi yakoje?
Maanake na wewe
Mnaondoka lini hapa ili kuwahi kwa ajili ya kuanza mchakato ule wa mkutano?
Mimi nategemea kuondoka saa 10 jioni na ndege ya Ethiopia Airways. Nilitegemea niondoke jana, lakini baada ya kuambiwa kwamba kuna kipindi kama hiki na niweze kuwakilisha, kwa sababu mimi ndo nipo ukanda huu, ndio kinifanya niahirishe niweze kuondoka saa 10 na ndege ya Ethiopia.
Na unajua wewe alikuwa Lusaka au Ndola?
Nilikuwa Lusaka ndio.
Lusaka, Zambia.
Nilikuwa Lusaka.
Manake Watanzania wengi aidha wapate Lusaka au Ndola huku. Kwa nini umekuja kwanza, umepitia hapa nyumbani au ni kwa sababu ya program?
Nimepitia hapa nyumbani, kama ukumbuke juzi pia nilikuwa na tarehe 8.
Yeah.
Nilikuwa na kipindi cha mahojiano pamoja na nyinyi, ni kwa ajili ya kuongeza hamasa na hii diaspora TDC Global. Hasa tunataka waitambue Watanzania walioko hapa kwamba ni fursa gani. Kwa hiyo endapo ningekuwa Zambia, inawezekana ningekuwa shida kunipata na kuweza kutangaza chombo kama hiki. Kwa hiyo nikaona kwa sababu Zambia ni jirani, nije niondokee hapa na tuweze kuongea mawili matatu na Watanzania, niweze kuinadi hii TDC Global.
Yes.
Ninaamini wengi sana wanatamani waende Ulaya huko wachezaji kutafuta fursa. Sasa kwa kupitia hii Azam watatuona na wataona na kufuatilia huo mkutano mkuu.
Safi. Kwa ujumla labda tufahamu, unajua tunasikia wafanyabiashara wengi hasa wa maeneo ya kusini wanakwenda Zambia. Sasa hivi diaspora, jumuiya ya diaspora Zambia mko wangapi?
Kiujumla Zambia, Watanzania Zambia tunakadiria kuwa milioni 1, lakini wanaoitambua Juanza kama diaspora pale tuko karibu 850. Lakini katika 850 hao ndio ambao wako chini ya TDC Global, kwa sababu kishaitambua jumuiya ya Watanzania waliopo Zambia na ukajisajili, ni moja kwa moja unaitambua TDC Global ambao ni mama wa hizi jumuiya ndogo ndogo.
Lakini mwitikio wa Tanzania ukoje wa kujiunga na hii TDC Global? Kwa sababu tunaona unasema wako 150, huenda wapo Watanzania wengine ambao bado hawajajiunga.
Ni kweli wapo Watanzania wengine ambao hawajajiunga. Unajua watu wako bize na shughuli zao, kuna mwingine anasubiri anakuwa na hana imani na hiki kitu kinamsaidia nini. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo ambavyo vinachelewesha watu kujiunga, lakini vile vile kushiriki mkutano mkuu kama ilivyo Sweden ni mbali. Kwa hiyo sio wote watakaoenda kwenye huo mkutano, ni wachache watakaowakilisha, lakini ni wengi wanaitambua TDC Global.
Mwenyekiti, tunakuja kwako mwenyekiti, tunataka kufahamu kwamba mmeamua kuufanyia mkutano huu Sweden, lakini tunafahamu huenda wengine waliokuwepo nchi za Afrika wasiweze kumudu gharama za kukutana kwenye mkutano huu. Kwa nini Sweden na kwa nini msiangalie kufanya sehemu nyingine ambao mtapata washiriki wengi zaidi ambao wako kwenye TDC Global?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na TDC Global kama tulivyokwisha eleza kwamba ni chombo cha Watanzania wote tunaoishi nje, na hivyo basi kwa kuweka tu taarifa hizi sawasawa, mwaka jana tulikuwa Dar es Salaam ambapo tulifanyia mkutano mkuu na uchaguzi kwa lengo kubwa kwamba ilikuwa 2023 ni Afrika. Kwa hiyo basi tuliweza kushirikiana na wajumbe walioko Afrika wakiwemo South Africa, Burundi, Rwanda, wakiwemo na watu wa Zambia katika maandalizi hayo na Tanzania yenyewe. Na hivyo basi hatutaweza kuweza kurahisisha kwa kila mmoja kuwa na urahisi wa kufika kwenye mikutano hii kwa sababu dunia ni kubwa. Kwa hivyo basi tunaangalia kila mwaka kwamba tuone wapi tutaweza kufanyia mkutano kwa urahisi, na zaidi tunahitaji uwakilishi kwa sababu Watanzania ni wengi wanaoishi nje na hatuwezi kupata venue ya kuweza kuwakusanya Watanzania wote. Na kitu kikubwa zaidi ni kuangalia yale malengo ya mwaka, ni nini tunataka kujadili. Basi uwakilishi ule utasaidia kuleta wajumbe wake ambao kama hivi Zambia tuna watu hawa ambao mmojawapo mnaye hapo studio, na nchi zingine ni hivyo hivyo. Kwa hiyo basi tunashukuru kwamba Watanzania wengine watafata kwa njia ya mtandao, na ndio dunia ilivyo kwa sasa, kwamba dunia iko kiganjani. Hivyo basi ni rahisi kufikika, ni rahisi kujadiliana na ni rahisi kutatua matatizo katika mataifa yetu.
Yes. Sasa kabla tujawacha muendelee na majukumu mengine, najua mmesema kwamba mtajadili changamoto, maendeleo na fursa, lakini Changamoto ziko nyingi ambazo nyie mnakabiliana nazo ikiwemo swala la uraia pacha, hadhi maalum ambao mchakato wake unaendelea, lakini mimi nina swali kwenye eneo moja tu kuhusiana na namna ambavyo sisi ambao tuko nyumbani sasa tunanufaika na nyie wenzetu ambao mmefanikiwa kwenda nchi za nje, kwa maana ya kwamba takwimu zilizopo, kiasi ambacho mnatuma nyumbani, fedha ambazo mnatuma nyumbani, remittance, ni kidogo kukilinganisha na wananchi wa mataifa mengine ya Afrika Mashariki ambao wako ughaibuni. Labda hili litakuwa na nafasi gani katika mkutano wenu huu ili kuona kwamba sasa uwepo wenu uko ughaibuni unatunufaisha sisi ambao tuko nyumbani?
Asante sana. Ni kwamba kwa kweli Watanzania wote, kwanza ninachukua nafasi hii kuwapongeza diaspora kwa juhudi na upendo na kwa namna wanavyochangia maendeleo na kuweza kuongeza kipato cha fedha za kigeni huku nyumbani, kwa sababu pamoja na kwamba huku tuliko kila mtu amekuja kwa sababu mbalimbali, na katika makazi, katika nchi tunazoishi kumekuwa na mahitaji mbalimbali ya ukazi wa huyu Mtanzania anayeishi kulingana na sheria za nchi hiyo. Hivyo kuna nchi ambazo zinaruhusu raia pacha na kuna nchi ambazo haziruhusu raia pacha. Sasa ikitokea kwamba Mtanzania ameweza kubadilisha au kuchukua uraia wa nchi nyingine, hachukui kwa hiari, anachukua kwa ajili ya kuangalia pande mbili, yeye mwenyewe kuweza kuishi katika nchi hiyo kwa urahisi na kuweza kuzipata zile fursa ikiwemo kusoma, kulipiwa ada na kupata haki kama raia wa nchi ile, kupunguza makali. Na pili, kwamba moja kwa moja namna gani ataweza kutafuta fursa za kuleta nyumbani. Kama tunavyofahamu, kuna uwekezaji katika nchi za ugeni zinahitaji raia na kuna masomo au kazi ambazo zinahitaji raia. Sasa mtu kama amesomea kazi ambayo ina kipato kikubwa, inabidi abadilishe. Sasa ndivyo hivi tulivyo sasa hivi kwamba TDC Global iliweza kufanya mchakato kwa kukusanya Watanzania wote na maoni yao, tuliweza kuzifikia nchi 89 na kuweza kukusanya maoni kwamba okay, tufanye nini ili kuweza kupata ile fursa ya sisi kuweza kushiriki nyumbani, kwa kuwa wenzetu wengine walikwisha badilisha uraia. Tuliomba hadhi maalum, na hii ilikuwa ni mchakato ambao tuliuona ni rahisi, kwa kuwa kwa kipindi hiki tukisema dual citizen inahitaji katiba ibadilike, na tunajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko katika harakati, na vile vile tukumbuke swala hili ni geni katika nchi yetu, linaleta mshtuko kwa kila mmoja ukimwambia mtu achukue uraia pacha. Kwa hiyo hadhi maalum ni kibali maalum ambacho kitaturuhusu sisi kufanya kazi na kushirikiana na kujenga taifa letu.
Yes.
Hata nchi za wenzetu wana ile wanaita permanent residence, ambayo kama katibu alivyozungumza, yeye ni mkazi wa kudumu wa huku tuliko. Kwa hiyo ili tuweze kushiriki na kujenga taifa letu, tunahitaji hadhi maalum
Na unadhani hiyo ndio unadhani mwenyekiti, unadhani hiyo itasaidia sasa nyie kuongeza kile kiwango cha namna ambavyo mnachangia maendeleo ya taifa lenu, sio?
sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nikitaka kuja kuwekeza au Watanzania wakitaka kuja kuwekeza wanaoishi nje, lazima wapitie TIC na wanakuja kama wageni. Kwa hiyo na kile kiwango cha uwekezaji na zile processes zinakuwa ndefu, lakini pale tutakapopata hadhi maalum tunajua ni hatua ya kwanza na lengo ni dual citizen. Na pia nyumbani watambue, kuja nyumbani sisi kuwekeza kutaleta manufaa makubwa zaidi, na kila mmoja wetu atanufaika kwa wingi na kuwa na amani.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Nakushukuru sana mwenyekiti, na tuache muendelee na maandalizi ya mkutano na bila shaka tutaendelea kuwasiliana ile yale ambayo mtajadili kwenye mkutano wenu Watanzania wayafahamu.
Asante sana, tunawashukuru kwa muda wenu na tunaomba mjiunge nasi, lakini mtarajie mambo mengi kwa sababu tuna miradi mingi tunaotaka kuja kuwekeza nyumbani na tutahitaji ushirikiano wenu kwa pamoja.
Ndio.
Asanteni kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Asante.
Nawakaribisha Watanzania wote washirikiane nasi na waungane nasi.
Asante ndugu mwenyekiti. Nakushukuru pia Katibu Adolf. Wewe ndio injinia, endelea kufanya maandalizi pia ya mkutano.
Asante.
Asante sana. Lakini kwako Emmanuel tunakushukuru pia na tunakutakia Safari njema.
Asante.
Asante.
Unasema unatumia Ethiopian Airline.
Yeah.
Utaenjoy kwa sababu nimewahi kutumia pia.
Nashukuru.
Hii ni kwa wale ambao tumewahi kutumia.
Nashukuru. Nadhani hata mimi nimewahi kutumia kwenda Dubai, yeah.
Kila la heri, kila la heri. Na tukamilishe hivyo, na muda si mrefu tutaangalia kwenye mitandao ya kijamii.